Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa updates za Jado Trending. Ni wakati mwingine tena ambao tunakutana hapa kupeana zile updates au habari ambazo zinaendelea kutrend na kupick up kwenye mitandao ya kijamii. Sasa habari kubwa ambayo imetufikia hivi sasa ni kwamba Engineer Hersi Said tayari ameingilia dili la Fei Toto kwenda Simba Sports Club. Tayari ametia mguu. Ikumbukwe kwamba vilabu vyote viwili vya Simba pamoja na Yanga vilikuwa vikimwania mchezaji huyo wa Azam Football Club ambaye anaitumikia klabu ya Azam. Kwa hiyo vilabu vyote vya Simba na Yanga vilikuwa vinamwania. Sasa baada ya tetesi kuwa nyingi kwamba Simba Sports Club wanakaribia kumalizana naye, Engineer Hersi Said, mtu mbaya kuliko watu wote duniani, kiumbe mwenye roho mbaya ameamua kutia mguu. Habari ambayo imetufikia ni kwamba ametia mguu na tayari dili ni kama linaanza kuwa dirisha. Noma sana. Lakini kabla tujaenda mbali, nikusanue au nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umewasha notifications zako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila updates zetu zote ambazo sisi tunakuletea hapa muda wowote na saa yoyote. Yes, kwa habari kubwa ambayo imetufikia ni hiyo hapo kwamba Engineer Hersi Said tayari ametia mguu pale kwenye dili la Fei Toto kwenda Simba. Yani Faisali na Simba ni kama walikuwa wanamalizana hivi, yani ni kama mambo yalikuwa yameanza kulainika, lakini sasa Engineer Hersi Said ametia mguu pale. Ikumbukwe kwamba Young Africans ndio klabu ambayo ikitokea swala la kumtaka mchezaji basi wao hawana janja janja, wanatoa pesa kama inavyotakiwa. Kwa hiyo kama wametia mguu hadi kwa Faisali, tutegemee nini? Kama amemchukua Selemani Mwalimu just for few hours, masaa tu, Masaa tu, kwa Faisali itakuwaje? Na ikumbuke kwamba Faisali ni mchezaji ambaye anahitajika sana na klabu ya Yanga, kwa sababu Faisali ni mchezaji ambaye ana quality kubwa, lakini pia experience ya ligi kuu ya NBC Premier League. Kwa hiyo ndio maana vilabu vyote hivi viwili vinamwania, lakini kwa taarifa ambazo tumepokea, kama kweli Engineer Hersi Said ameamua kutia mguu, maana yake ameenda na pesa iko mfuko wa shati, pesa yake haiko benki kama ambavyo watani zao wa jadi Simba Sports Club wanasema pesa yao iko benki. Sasa kama pesa iko benki mpaka ukachukue kadi ukatoe pesa na mtu anaenda na pesa iko mfuko wa shati, basi ni noma sana, noma sana. Kwa hiyo hapa baada ya kutoa taarifa hiyo kumeibuka maneno mengi sana, kumeibuka mijadala mingi sana, kila mtu akiongea neno lake, kila mtu akijadili kivyake kwamba Engineer Hersi Said ana mpango gani na Simba, mbona kama anaifanyia roho mbaya sana Simba Sports Club. Kila sehemu ambayo wanatia mguu basi yeye anafika na kufagia, yani yeye ni kama anasafisha, ni kama katapira. Ana shida gani na Simba? Kama ni ile swala la wana Simba kwenda kule Jangwani wakafanya mambo yao, mbona hilo swala dogo tu hilo? Sasa imeonekana kama ni vita hivi, Kwa sababu kwa namna ambavyo Yanga walimchukua Selemani Mwalimu, ni kwa namna fulani hivi kama ni watu ambao wanabifu sana, lakini pia kwa namna ambavyo tumepata hii taarifa ya kwamba ametia mguu kwenye dili la Faisali na Simba, hii inadhihirisha shahiri kwamba huyu Engineer Hersi Said basi yuko serious sana kuliko kitu chochote, yuko serious na kazi ambayo anaifanya, lakini pia yuko serious kuhakikisha kwamba Simba hawapati mchezaji mzuri au Simba hawapati matokeo mazuri. Sijui viongozi wa Simba wanafikiria nini juu ya hili swala ambalo linaendelea, au wao wanafikiria nini kuchukua wachezaji ambao ni bora, kwa sababu Young Africans jana wametoa ubingwa, lakini pia wamecheza vizuri na wachezaji ambao wamesajiliwa pia wameonekana kuwa na viwango bora sana tofauti na wachezaji wa Simba Sports Club. Ni mwendelezo wa Young Africans kuwa bora kwa sababu wamekuwa bora kwa misimu mitano mfululizo na huu unaenda msimu wa sita sasa wakiwa Bora na wakibeba kombe la NBC Premier League. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kile kitu ambacho wamekuwa wakikifanya kila siku, kila msimu. Lakini kwa upande wa watani zao wa jadi Simba, wao ni kama wamejikatia tamaa, kwa sababu ukiangalia hata usajili ambao wanafanya ni kama hawana nia wala hawana malengo ya kufika popote, kwa sababu wanasajili wachezaji ambao quality yao ni ndogo, hawawezi kuleta ushindani katika ligi ya NBC Premier League, lakini pia katika mashindano yote ambayo Simba Sports Club anashiriki au atashiriki katika msimu husika. So hiyo ndo habari kubwa ambayo imetufikia na sisi tukaona sio mbaya tukikufikishia wewe pia ukaifahamu habari hii au taarifa hii. So kabla sijaondoka nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia ume turn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo sisi tunakuwekea hapa muda wowote, saa yoyote. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.